Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ili tukio ni kubwa sana kwa siku hii ya leo. Nilivutiwa sana tangu awali. Mimi nilikuwa na kwenye TV, lakini baadaye nikakutafuta mpaka kufikia leo hii unafanya katika maeneo haya, tunasema alhamdulillah. Umeniita nisalimie? Sawa sawa. Basi kwa siku hii ya leo uzinduzi huu tuufanye kwamba ulihudhuriwa na kiongozi mkubwa ambaye juzi ametoka kupitishwa wa Chadema, Bwana Tundu Antipas Lissu. Kama angekuwepo labda ingekuwaje? Maana yake chama hakinaga dini. Tumsikilize.
Kwa kweli kwanza niwapongeze sana, na kwa hadhira hii nizungumze tu kwamba mimi kama Tundu Antipas Lissu nimefurahi sana. Tuipige makofi tafadhali. Na majambo kama haya mkitualika ni masuala ya amani, na sisi ni watu wa kupenda amani. Leo kuna kijana wangu anaitwa nani Pichichi, hebu simama kwanza, simama. Ehe. Sasa huyu kama hakuna amani hawezi kutengeneza haya mavazi, si ndio? Nimefurahi sana. Na kuna mwingine yuko hapa anafanya dua. Huyu ni bwana, hebu simama unisalimie kwanza, simama. Simama. Najua wewe ni mtu mzito wa kukunyanyua, unataka kunipa hela. Ubarikiwe sana. Sasa nilikuita usalimie, lakini sasa tuishie hapo. Si nimepata hela hizi zitaingia kwenye mfuko wa Chadema, na kwa sababu niko hapa, albamu yako umeshaanza kuuza, ndo naiuza. Ngoja kwanza niziweke hapa, linaweza likatokea lolote. Na yule mwingine aliyoandaa hapa ni yuko wapi? Alijaze, njoo. Pengine naweza nikapata koti la kuendea Ubelgiji. Njoo, njoo. Haya mambo bwana ni mazuri sana. Karibu sana, njoo, njoo. Na wewe unanipa hela, basi weka hapa. Mimi ndo njoo kwanza bwana. Hii hela sio kitu. Umetengeneza makoti mazuri sana. Mara ya mwisho kulivaa ilikuwa ni Ubelgiji. Kwa hiyo lile koti tutazungumza vizuri. Asante sana.
Lakini tunaye Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa ufupi kidogo, ilikuwaje? Sina miwani leo, sijui kama itakuwa vizuri, lakini twende hivyo hivyo. Mheshimiwa wageni waalikwa. Oh, mwalimu unafika? Kwa hiyo kazi kweli kweli. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote. Nilipata mwaliko huu nikiwa Na mama yenu nyumbani, nikamwambia mwaka 2024 siwezi kukaa nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze sana, kwa hili jambo si dogo. Nimemsikia Pichichi akisema kwamba kuna vazi la Ramadhani. Usisahau kukuletea na mamako. Hilo muhimu sana hilo. Maana naanza kutoa oda mapema sana, utakuja msobe pale na tutafanya jambo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hili, na baada ya kusema hayo niwatakie kila laheri katika uzinduzi huu. Tutaenda salama salimini, na imani kubwa hakuna mtu atakayetoka pale. Baada ya kusema hayo niseme sasa tuanze. Lakini huyu wa mwisho kabisa ambaye ni kipenzi cha rafiki yangu Firdaus, Mheshimiwa aliyekuwepo Mheshimiwa Magufuli, naye kama angekuwepo ingekuwa kama hivi.
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kabisa nimefurahi sana kumuona Huraira yuko hapa. Nakushukuru sana. Wasalamu alaikum.
Si ndivyo mnavyosalimia? Ama nimekosea ndugu zangu?
Nimefurahi sana. Na mimi nataka niseme hivi vitu hapa leo lazima vinunuliwe. Nina imani Waislamu wanampenda Allah, si ndio? Si ndio wanapotamka Allah, si ndio?
Waislamu oye! Sasa je, kwa hiyo nimefurahi hata kuona kuna keki hapa.
Hizi keki zinauzwa shilingi ngapi? Wanaonunua. Sawa sawa. Najua Pichichi huwezi kukosa keki hapa.
Wewe Firdaus mwalimu, na leo tuombee hapa, lazima uondoke na keki. Tena umsalimie sana mzee Mazinge, mwambie aje hapa anunue albamu. Albamu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapenda sana. Ninapoona mnapendeza hivi ni jitihada za kwako wewe peke yako. Lakini mimi nashangaa kwa nini umwaliki hata mkuu wa wilaya hapa. Mkuu wa wilaya wako namjua? Anaitwa nani?
Edward Kogo. Mfikishie salamu. Ni lazima siku moja moja aje hapa na mambo yaende safi.
Kwa hiyo niwashukuru sana hata wakina mama wa Kiislamu, mmependeza mno na mnang'aa, mnavutia kweli kweli. Na wakati mwingine huwa natamani kuwa Muislamu hata niongeze mke wa pili, lakini nikifikiria kwa sababu nimezaliwa huku nasema tu Mungu akawabariki sana. Baada ya kusema hayo nasema asanteni sana.
Mungu awabariki, asante sana.
Shukran sana, shukran sana Alhabib JK. Since day one tunakushukuru sana, na jitihada zako ni kubwa, kazi yako ni kubwa, na Allah atujalie mapenzi, atuzidishie mapenzi baina yetu, tukutane inshallah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi tukiwa na Firdaus inshallah. Haya.
Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Ah, unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.